Inawezekana kabisa kwamba katika hiki kikao cha sasa hatutauona huu mswada ukijadiliwa bungeni, kwa maana ya kwamba hili ni bunge la bajeti, lakini tumepata muda wa kujiandaa vyema kuendelea kuzungumza na wabunge, na wiki ijayo tutakwenda Dodoma kwa ajili ya kuwaona wabunge, kuwaeleza kwamba jamani, jambo letu tulilokuwa tukiwaeleza angalau sasa limeingia bungeni, lakini japo limeingia lina sura moja, mbili, tatu. Na moja ya maeneo ambayo tunakwenda kuwaeleza bado ni kifungu cha 9. Hatujaridhika na maneno yaliyotumika kuunda kile kifungu katika uandishi wake ya kutoa leseni. Sasa ukisema kutoa leseni, wanasema kwamba kuna sheria, tafsiri ya sheria inataka mtoa leseni ndiye awe mnyang'anya leseni. Sasa sisi kwenye magazeti tayari tunazo leseni za halmashauri za miji na majiji ziliposajiliwa ofisi zetu. Tunachohitaji kwa mkurugenzi wa idara ya habari maelezo ni kusajiliwa kama gazeti, sio kupewa leseni. Kwa hiyo hii dhana ya kupewa leseni inaharibu mfumo mzima wa biashara, inaharibu mfumo mzima wa kujiamini katika tasnia ya habari. Kwa hiyo tutaendelea kulisema hili na mengine mengi ambayo yana upungufu, ili wabunge watusaidie kuyachukua na wanaye nafasi ya kubadilisha kutoka leseni kwenda usajili.
Tunazungumzia habari ya mabadiliko ya sheria mbalimbali, lakini hasa sheria ile ya huduma za habari ya mwaka 2016. Serikali kupitia kwa mwanasheria mkuu wa serikali imeleta mabadiliko hayo ya sheria ya huduma za habari. Kama mnavyofahamu, kumekuwa na kwa muda mrefu sana kumekuwa na hitajio hili na kama mlimsikiliza, mlikuwa mkimsikiliza vile hata waziri, lakini na wadau mbalimbali wa masuala haya ya habari wamekuwa wakitoa mapendekezo kuhusiana na mabadiliko ambayo wanayapendekeza kwenye sheria ya huduma za habari. Toka mwaka 2016 imekuwa na changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza katika sheria hii. Kuna maeneo kadha wa kadha ambayo wadau walipendekeza katika sheria hii yaweze kufanyiwa mabadiliko ili basi iendane na hali halisi ya utungwaji wake. Na kama unavyofahamu sheria hii inagusa sana maeneo ya habari kuhusu uandishi wa habari, lakini kuhusu taaluma, kwa sababu sheria hii ndio imeweka taaluma sasa ya uandishi wa habari kama taaluma, lakini ina vipengele vingine kadha wa kadha ambavyo vikiachwa vilivyo kama vilivyo sasa hivi vitaleta changamoto sana katika swala zima la upatikanaji wa taarifa, utoaji wa habari na mambo mengine kama hayo. Sasa serikali imeleta mapendekezo machache sana, mapendekezo kama 9 tu, na imeleta mapendekezo haya katika mapendekezo ya mabadiliko ya sheria mbalimbali. Hilo ni changamoto moja wapo, kwa sababu imechanganywa pamoja na sheria zingine, masuala ya makandarasi yamo ndani, maziko ya viongozi na kadhalika na kadhalika, imechanganywa humo ndani. Sasa lakini labda nizungumzie tu maeneo ambayo serikali imeyaleta ambayo tunafikiri vile vile ni maeneo chanya na sisi kama wadau tuliyaona. Mamlaka kwa mfano yamezungumziwa ya mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, alikuwa amepewa mamlaka makubwa sana sheria hii ya kusimamia matangazo. Kwa mfano, matangazo ni haya ambayo yanatolewa na taasisi mbalimbali wanapotangaza kuhusiana na kazi zao, kuhusiana na huduma mbalimbali. Sheria ilikuwa inasema kwamba mkurugenzi wa idara ya habari maelezo atakuwa akisimamia matangazo hayo, na especially matangazo ya serikali Na sheria ilikuwa inampatia mamlaka kupitia kwenye kanuni, alikuwa na uwezo wa kupeleka matangazo hayo katika chombo cha habari atakachoona inafaa. Hili wadau walilipigia kelele kwa muda mrefu sana, na serikali kwa kweli kupitia kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu imeona na imeleta kama mapendekezo ya kuondoa hayo mamlaka ya mkurugenzi wa idara ya habari maelezo. Unaona? Maeneo mengine ambayo serikali sheria hii inaleta kama mapendekezo, hicho ilikuwa ni kifungu cha 5 cha sheria hii. Kifungu kingine ambacho kinaletea mabadiliko ni kifungu cha 38 kifungu kidogo cha pili cha sheria hii, ambacho kwa kweli kilikuwa kinazungumzia habari ya kashfa. Na katika sheria hii ya huduma za habari ilikuwa inatoa kinga kwa mtu yote ambaye ataandika habari za kashfa ambazo zitakuwa zimetolewa katika maeneo maalum. Kwa mfano, ni waandishi wa habari mnakwenda kwenye bunge kwa mfano, habari yote inayozungumzwa ndani ya bunge ambayo itazungumza kuhusiana na chochote kuhusiana na mbunge au mtu mwingine yote ambaye itaonekana kuwa ni kashfa kwa mfano, wewe ukiandika habari kama ile ulikuwa unapata kinga kamili, nasema absolute privilege kwa lugha ya Kiingereza. Rais akitoa kauli kwa mfano, hata kama anatukana waziri wake, sawa, lakini maadamu ameitoa ni rais na labda akiwa Ikulu au sehemu nyingine, wewe ukiandika habari ya rais, waziri yule ametukana na rais, tena ametoa neno, kwa sababu nakumbuka marais waliopita au rais mmoja aliyepita alisha kusema kabisa, anawaambia mawaziri wake kwa wanatukana washenzi hawa.
Unaona, kwa maana jinsi alivyokuwa akichukizwa na uzembe wa kazi zao. Ukiandika story kama ile ambayo imetolewa kwenye kinywa cha rais na amezungumza rais, kwako wewe ni kinga. Kwa hiyo yule mtu ambaye ametukanwa hawezi kukushtaki wewe unapoandika story inayomhusu kutukana kwake. Sasa lakini pamoja na hayo, kifungu cha 38 kifungu cha pili cha sheria hii hiyo kinasema kwamba pamoja na kwamba umepewa kinga hiyo, sawa, lakini huyo mtu ambaye anakashifiwa kwa mfano, kama amekingwa na vifungu vya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe ile kinga yako ilikuwa haina maana yoyote. Maana yake unaweza kuingia kwenye hatia tu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kifungu hicho kinafuta ile kinga ambayo ilikuwa unapewa. Na nyinyi wenyewe waandishi wa habari ndio mlikuwa mnaingia kwenye matatizo makubwa zaidi, kwa sababu mnaandika habari nyingi zinazohusiana na hizo, na wewe unaona kama hapa nina kinga, kumbe huna kinga, huyo mtu analindwa na katiba. Sasa hicho ni kifungu ambacho vile vile kinapendekezwa kiondolewe. Kifungu ambacho kinapendekezwa kiondolewe katika sheria hii ni kifungu ambavyo vilikuwa vinaipa mahakama mamlaka ya ku Kiingereza sema confiscate au kushikilia vitu. Kwa mfano, mtu akipatikana na hatia ya masuala ya uchochezi, mtu au taasisi, sheria ilikuwa inasema kwamba mahakama ilikuwa imepewa mamlaka ya kukamata vitu vyako na kuvishikilia. Kwa hiyo kama ulikuwa na kompyuta zako ndio zinaonekana zimeandika story zinazoleta uchochezi, baada ya kuhukumiwa au kufungwa au kupigwa faini, bado vifaa vyako vinaweza vikakamatwa. Kwa hiyo newsroom pale mnaweza mkachukuliwa kompyuta zenu zote zikawa confiscated, wale ambao wana printing machines kule zinaweza zikachukuliwa zikawa confiscated, sawa, na zilikuwa zinaweza kwenda hata kuuzwa kwa maana hiyo. Kwa hiyo kipengele kama hiki vile kinapendekezwa kiondolewe katika sheria, sawa, ili mahakama isitoe hiyo ya kuweza confiscate. Maana ilikuwa ni hasara. Umefungwa, umepigwa faini, lakini bado vifaa vyako vinakamatwa. Kwa hiyo unaweza kumaliza kifungo chako, ukirudi huko hakuna tena mitaji, hakuna chochote, maji vimefungwa. Sawa? Sheria vile vile inapendekeza mahali fulani kufanyika mabadiliko, haya nazungumza mabadiliko ambayo yanapendekezwa na sheria. Sheria imependekeza hata kifungu kile vifungu kuanzia kifungu cha 51 kwenda kule mbele. Sheria inapendekeza kupunguzwa kwa adhabu mbalimbali. Ni adhabu kadhaa nyingi sana. Mtu akiingiza vifaa kwa mfano, akiingiza machapisho yasiyoruhusiwa kwa mfano, alikuwa anapigwa kifungu fulani. Ukiandika habari za kuogofya au za wasema nini, habari za kuchochea, sawa? Sheria imetoa adhabu mbalimbali. Kwa hiyo ukiangalia katika sheria ile, mtu ambaye alikuwa anafungwa mfano kifungo cha miaka 10, sasa sheria inapunguza inakuwa miaka 5. Mtu alipokuwa anafungwa kifungo cha miaka labda faini ya milioni 10, sasa faini imepunguzwa mpaka milioni 3. Kuna adhabu mbalimbali zimepunguzwa kwenye sheria hii kwa maana mapendekezo yanayotolewa. Kwa hiyo ukiangalia kifungu cha 50 kwenda mpaka huko mbele mpaka cha 60 na kitu, zote zinatoa habari ya kupunguza vifungo na adhabu. Sawa. Kifungu kingine ambacho kimefanyiwa mapendekezo ambacho kinabadilishwa ni kwenye adhabu hizi ni pamoja na kuingia mamlaka ya hii bodi ya ithibati, tunasema accreditation board, ambayo ndio itawapa nyinyi waandishi wa habari leseni, itakuwa ikizifungia. Sheria inasema kwamba ukiingilia mamlaka hiyo ya hiyo board, ilikuwa umepewa kifungo cha adhabu na kifungo kikubwa kidogo. Sasa hiyo sheria inapunguza adhabu na kifungo ambacho itakuwa kwa miaka mpaka 5, sasa itakuwa miaka 3 na kadhalika na kadhalika, ukifanya kosa la kuingilia kazi za ile bodi ya ithibati. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mabadiliko ambayo kwa haraka haraka nimeyazungumzia ambayo yamependekezwa kwenye mapendekezo haya. Kama nilivyosema, sheria ina vifungu karibu 64. Sawa, lakini mabadiliko yaliyokuja ni vifungu 9 tu kwa maana hiyo. Sawa, ukiangalia ni vifungu vichache sana. Wadau walipendekeza vifungu vingi, karibu 21 vifanyiwe mabadiliko. Na tukumbuke vile kuna ile hukumu ya Mahakama ya Afrika Mashariki, nao ilisema kabisa vifungu karibu 21, karibu 10 na ngapi? 10 na karibu 10 na kama 15 au 10 na ngapi katika sheria hii vinakwenda kinyume kabisa na ile katiba ya Jamhuri ya Afrika Mashariki. Maana kama vilipendekeza vifungu viondolewe kwenye sheria hii, lakini bado havijafanyiwa mabadiliko. Na sisi tulipendekeza vile vile, kwa mfano mamlaka ya waziri yanazungumziwa bado, unaona na majukumu ya kuingilia kwa mfano masuala ya habari. Kwa mfano kifungu cha 7 cha sheria hii ya huduma za habari inazungumzia kifungu kidogo cha 3 mahali fulani kinasema vyombo vya habari binafsi vitaandika habari kwa maelekezo zinazohusu maslahi ya umma kwa maelekezo ya serikali. Hicho kifungu mpaka sasa kipo vile vile, na katika mapendekezo haya hakijaletwa. Maana tunaona kama kinaingilia ule uhuru wa editorial ambao nyinyi waandishi wa habari au vyombo vya habari vinakuwa nao.
Sawa, kwa nini useme wataandika habari kwa mwelekezo wa serikali zinazohusu maslahi ya umma? Nyinyi mnaandika habari mbalimbali za maslahi ya umma, si lazima mpate maelekezo. Ukibalance story yako vizuri kwa mujibu wa kanuni za uandishi wa habari, inatosha wewe kupeleka habari ile kwenye jamii, si ndio jamani? Na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo utaona vipengele kama hivyo ambao vinaangaliwa. Lakini sheria vile vile inampa waziri mahali fulani kuingilia maudhui. Anasema sheria inasema mahali fulani waziri atakuwa na uwezo wa kudhibiti maudhui fulani yasitoke. Sheria inaangalia huyu waziri atakuwa ni mhariri, atakuwa anaenda kila chombo kuangalia maudhui fulani yasitoke na kadhalika. Sasa iseme vipengele kama ambavyo tunazungumza kwenye sheria bado vipo vimesimama. Tunafikiri lazima tufanyie mabadiliko ili basi uhuru ule wa habari uweze kubaki kama ibara ya 18 ya katiba inavyosema.